Wananchi wa kijiji cha Nyamisagusa wilaya Bariadi mkoani Simiyu wameondokana na adha ya kutembea umbali wa kilomita 15 kwenda kutafuta matibabu baada ya kufanikiwa kujenga zahanati kijijini hapo, hivyo kuondoa adha ya wanawake wajawazito kujifungulia njiani iliyowatatiza kwa miaka 12.
Tulikuwa tunajifungulia nyumbani tu sababu ya umbali, kama wakati wa masika hakuna usafiri wa kupeleka hospitalini, tulikuwa tunazalia njiani hata nyumbani. Kwa sasa hawezi mtu kuzalia nyumbani, watakuwa watakuja hapa hapa sababu tumekuwa na karibu na huduma. Kwa serikali tunaomba itusaidie, na yenyewe hatuna nyumba za waganga, hatuna kichomeo cha taka.
Niseme tu changamoto ya wakina mama walikuwa wanazalia njiani, lakini sikupata taarifa za kuripotiwa vifo vya wakina mama, lakini kujifungulia njiani ilikuwepo wakati wanaenda kupata huduma.
Hata hivyo, wamesema wamehangaika miaka 12 kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo kabla ya kupata hisani kwa mshirika wa maendeleo.
Tumeanzisha ujenzi wa zahanati hii leo takriban miaka 12. Baada ya kuhangaika sana kwa muda mrefu, tukapata mfadhili ambaye ni kampuni ya Alliance. Najua Alliance alitusaidia sana kupaua, kupiga rangi.
Tunayo wajibu wa kushiriki na jamii kwenye maendeleo yao. Tulipoingia nchini mwaka 98 tuliona kwamba kuna mapungufu ambao wananchi wetu ambao wanatuzunguka, jamii inayotuzunguka walikuwa nayo. Walikuwa wanakabiliwa na tatizo la huduma za afya, lakini pia swala la elimu tuliona kama bado ni changamoto.
Tunawaomba wawekezaji wote wafanye mfano wa Alliance Ginnery kujitolea katika jamii. Anamuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi anazozifanya kupigania jamii katika nyanja mbalimbali.
Hii ni STV.